Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo zinakufikia, ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata michongo yote kutoka Winner Media. E bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi, Tanzania mkoa gani, niandikie hapo chini. Pia kama uko nje ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande wa comment na kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu unayotoka. E bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo huu muhimu kabisa. Tunaweza kusema kwamba ni dabi nyingine, wengine wanapenda kuita dabi ya da, wengine wanapenda kuita dabi kama wanavyoita dabi zingine, lakini mchezo huu ni muhimu kabisa kwa timu zote mbili. Huyu mmoja akitaka kuweka heshima kwa sababu yeye tayari ameshaweza kuvunja zile rekodi kwa kuweza kubeba ubingwa mara nne mfululizo na kuweza kunyanyua ndoo msimu huu kwenye msimu wa 2020-21 akiwa ndio timu iliyofikisha alama za kuweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, huku Azam FC yeye akiweza kuhitaji nafasi ya kuweza kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa anamnyemelea pale Young Africa na kuweza kumuombea mabaya kwenye michezo iliyobakia aweze kupoteza ili yeye aweze kushinda michezo mingine iliyobaki aweze kuingia hatua hiyo. Sasa unafahamu umuhimu wa mchezo huu kwa wekundu wa Msimbazi. Wamesema kwamba kupitia Suleiman Matola amesema kwamba hata kama wameshachukua ubingwa lakini tayari wanaingia kwenye mchezo wa kesho wakihitaji ushindi. Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Azam ni timu bora, lakini wamejipanga kuweza kukabili ili kuweza kupata ushindi na kuweza kuwa ni mabingwa ambao hawajapoteza mchezo wowote uliobakia toka walipoweza kutangazwa kama mabingwa wa msimu huu wa 2020-21. Sasa mimi hapa nimekusogezea kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinachoanza mchezo huu wa leo pale majira ya saa 1 usiku uwanja wa Azam Complex. Unafahamu mchezo uliopita Simba aliweza kulazimishwa draw nyumbani kwake pale uwanja wa Benjamin William Mkapa na klabu ya Azam FC na wakaweza kutoka suluhu ya bao 2-2 na mchezo huo ukaweza kumalizika kwa mnyama Simba kugawana pointi na Azam FC. Sasa unafahamu pia upana wa kikosi cha Simba kimesheheni mafundi wengi wazuri, kwa hiyo mwalimu Didier Gomes da Rosa anachagua tu aweze kumweka nani na aweze kumtoa nani, na leo kuna mabadiliko pia ameweza kutokea katika kikosi hichi kwa sababu kuna watu ambao pia hawataweza kutokea kwenye mchezo huu wa leo. Kwa hiyo ameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao wanacheza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa kuanza kabisa golini yupo Aishi Salum Manula, Air Manula, Tanzania 1. Mimi napenda kumuita moja kati ya magolikipa wazuri kabisa kutoka Tanzania ambao wanavaa jezi ya wekundu wa Msimbazi, akiwa anacheza nafasi ya golikipa namba 1, na unafahamu ubora wa Aishi Salum Manula katika michomo iliweza kupigwa kwenye mechi iliyopita dhidi ya Azam FC. Uliweza kuona alikuwa akiweza kutoa save nyingi sana, na Azam FC ni watu ambao wanapiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo leo mwalimu Didier Gomes da Rosa ameweza kumsisitiza Aishi Salum Manula kuweza kuhakikisha anaweza kutoa michomo yote ili kuweza kuwapatia ushindi timu yake, ingawa ameweza kuwa tayari ni mabingwa. Huku beki namba 2 amesimama Shomari Kapombe. Unafahamu Shomari Kapombe ni moja kati ya mabeki visiki kabisa, mabeki ambao bora kabisa kwenye msimu huu wa 2020-21. Nafikiri msimu ukimalizika, kikosi bora cha msimu huenda akatokea, kwa sababu shughuli ambayo anaifanya wekundu wa Msimbazi, na katika mchezo huu wa leo amehakikisha aweze kuisaidia klabu yake kuweza kupandisha mashambulizi. Nafahamu kama ni moja kati ya mabeki ambao wanarudi kukaba na wanaweza kupandisha mashambulizi na kuweza kushusha zile cross ambazo akikutana nazo.
Watu kama kina Mugalu kule kina Bocco, basi waga wanafanya mabalaa. Kwa hiyo leo ameweza kutokea kama beki namba 2 Shomari Kapombe. Huku beki namba 3 amesimama pacha wake Shomari Kapombe, Hussein Shabalala Zimbwe Junior, akiweza kuhakikisha leo anaenda kukata umeme wa kina Idi Nado na wakina Ayubu Lyanga leo, kuhakikisha leo hawezi kupanda na kuweza kuleta mashambulizi atakayoenda kuathiri kwenye lango lao. Unafahamu ubora wa Hussein Shabalala pia ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kupandisha mashambulizi pia na kuweza kuingia hata kwenye box wakati mwingine na kuweza kufanya mashambulizi. Kwa hiyo leo kazi yake itakuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha anaweza kuwadhibiti wakina Ayubu Lyanga na Idi Nado wasiweze kutengeneza mashambulizi kwenye lango la Simba. Huku namba 4 amesimama hapa, nazungumzia mwa Ivory Coast Pascal Wawa, moja kati ya beki tulivu kabisa, beki namba 4 pale kati. Leo ataweza kusimama Pascal Wawa kwa sababu mwalimu ameendelea kumwamini katika michezo mikubwa kama hii. Umeweza kushuhudia akiweza kutokea hata kwenye game ya Young African dhidi ya Wekundu wa Msimbazi pale kwa Mkapa aliweza kutokea Pascal Wawa kwa sababu utulivu wake, namna tu ambavyo anaweza kutuliza mashambulizi na namna tu ambavyo anaweza kupiga mashuti ya mbali, na ndio maana Didier Gomes da Rosa ameweza kumwanzisha kuhakikisha safu ya ushambuliaji iko vyema, safu ya ulinzi kumrazi iko vyema kabisa ili kuweza kuisaidia Simba kupata ushindi. Huku beki namba 5 amesimama Joash Onyango. Unafahamu ubora wa Joash Onyango, moja kati ya beki visiki. Kazi yake ni moja tu, kuhakikisha leo Azam FC hawezi kuruhusu kupigwa mipira ile ya kichwa, kwa sababu Simba wana uhaba wa mabeki ambao wanaweza kutumia mpira ya kichwa kuweza kuokoa. Hiyo imekuwa ni tatizo kwa Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo leo Joash Onyango, kwa sababu ndio kimo chake katika safu ya mabeki ni mrefu, kwa hiyo leo atahakikisha mipira yote anakuwa anaweza kuhusika nayo ili kuleta madhara katika lango la Aishi Salum Manula. Huku namba 6 amesimama engineer mkata umeme. Hapa nazungumzia Tadeo Lwanga. Unafahamu moja kati ya viungo bora wa kabaji katika msimu huu wa 2020-2021, nafikiri na yeye pia atakuwemo katika kile kikosi kinacho maliza msimu huu ndani ya Wekundu wa Msimbazi kikiwa bora kabisa. Unafahamu pia ubora wa Tadeo Lwanga, amekuwa akiweza kuisaidia klabu ya Simba kutoweza kushambuliwa mara kwa mara katika michezo yake. Huku namba 7 amesimama Clatous Tipo Chama, mwamba wa Lusaka. Unafahamu ubora wake, shughuli yake sio pevu, sio ya kitoto, unaweza kuiona leo. Huku namba 8 amesimama Mzamiru Yassin akiweza kutumwa kuhakikisha pasi zote zinaweza kufika mbele kabisa kule kwa namba 9. Hapo nazungumzia John Raphael Bocco, pia leo ameweza kupata nafasi. Huku namba 10 amesimama kipenzi cha Didier Gomes da Rosa. Hapo nazungumzia Chris Mushimba Mugal ambaye amekuja kuleta machungu kwa Kagere, kwa sababu namba yake sasa hivi imeweza kuchukuliwa na Chris Mugalu ambaye ametokea kwenye michezo mingi tofauti na Kagere. Huku namba 11 amesimama Luis Jose Miquissone. Unafahamu ubora wake, namna tu ambavyo leo Azam FC shughuli yake watakuwa nayo kwenye kombe la FA. Waliweza kuwabutua kwa bao moja safi kabisa ambalo lilikuwa bao la kushangaza, wengi wakalaumu kwamba nini na nini, lakini yote kwa yote mwamuzi akaweka kati. Tegemea leo kuweza kuona makubwa kwenye mchezo huu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.